Bi mkubwa eh. Kuna demu mmoja hapo kati nimemwelewa, nataka nimlete kwako nije nimtambulishe.
Unasemaje Alex mwanangu? Unajua usinichekeshe. Yaani umeanza kujiingiza kwenye mambo hayo na kati maisha yako mwenyewe unashindwa kuyaendesha. Unashindwa kucontrol maisha yako, unaanza kusema mambo ya wanawake. Huyo mwanamke ukianza naye ukimleta hapa utamlisha nini? Kwanza unamleta kwenye nyumba ya nani? Umejenga sema hapana. Una kazi sema hapana. Haya, unamleta mke umweke wapi? Umlishe nini? Au unamletea mama yako? Mimi nakulisha. Unataka uniletee tena na mwingine. Kuwa makini wewe. Tena sitaki kusikia kabisa huo uchafu.
Bi mkubwa, naona unakuwa na maneno mengi. Kwa hiyo mimi nimefanya kosa kukuambia. Mimi nimekuambia ukweli, nimekuchana ukweli, afu bi mkubwa tena unaanza kuleta swaga ambazo sizo yani. Wewe ulitaka mimi nimueleze nani? Hata unajua Dingi tayari ameshafariki. Wewe ndo mama, wewe ndo baba. Nikaona acha nimwambie bi mkubwa. Sasa mbona unakuwa mkali tena?
Mtoto wewe, nishakwambia hizo habari sitaki kuzisikia. Unataka kuoa na hauna nyumba, huna kazi, huna chochote unachojishughulisha nacho kinachokuingizia hata shilingi 10, eh? Unasema unataka kuoa, unataka kumuolea nani kwenye nyumba ipi kwanza? Yaani ukishindwa kusikiliza hichi ninachokuambia, sitaki kabisa uniletee maneno kuhusiana na huyo mwanamke unayemzungumzia. Tafuta kazi, fanya, jenga nyumba yako, ndio uniambie mama nataka kuoa, lakini sio uniambie unaoa ulete mwanamke hapa. Tafadhali.
Sasa maza inakuwaje unazingua na hii nyumba na kati unajua ni nyumba ya Dingi alioacha, na ukizingatia mimi ndo last born, yani kila kitu ni cha kwangu. Wewe unavyoniambia mambo ya kwenda kujenga na nini na kati mimi ndo last born, kila kitu hapa ni cha kwangu, unakuwa unamaanisha nini bi mkubwa? Sikuelewi. Au kama kuna last born mwingine useme, mimi najijua kila kitu hapa ndo changu. Bosi unaanza kuniletea swaga ambazo hazieleweki tena. Nijenge ili nini na kati nyumba tayari Dingi kashaacha, maanake huu ndo urithi wangu.
Oh, kumbe unasubiria mimi nife ili ulisi. Unaanza kujimilikisha hata kabla sijafa. Eti oh, wewe ndo last born. Last born ndo uliambiwa kwamba hutakiwi kutafuta, kupambana. Ujitafutie vya kwako mwenyewe. Una kazi ya kusema oh, huu ndo ulisi aliokuachia babako. Wewe unajua kama hii nyumba kaijenga babako au nimeijenga mimi mwenyewe? Hujui chochote kuhusiana na hii nyumba. Hujui chochote kuhusiana na mali zilizoko hapa. Tena usinitibue, usinitibue kabisa. Naweza kukuhamisha hapa na ukose pa kunishtaki. Ushakuwa ni muda wa kwenda kujitafutia. Usikae ukisubiri oh na lisi, oh na lisi vya baba sijui mimi last born. Hapa hamna cha last born, hamna cha nini. Tena nikiamua nitaiuza mimi nyumba nikapange. Cheza na akili yangu.
Bwana bi mkubwa, wewe acha maneno mengi. Mimi ninachojua Dingi ndo kajenga hii nyumba. Kama unataka kuleta swaga kwamba wewe ndo uliijenga kwa sababu hayupo, fresh tu. Si unataka kunidhulumu? Wewe ni dhulumu tu.
Alex, bangi zako hizo zinakuendesha vibaya sana. Yaani unaona kwamba nakudhulumu, unadhulumiwa nini cha kwako hapa? Kuna chochote ulichochangia kwenye hii nyumba mpaka useme unadhulumiwa? Una hata aibu kusema unadhulumiwa kitu ambacho sio chako? Lo, mtoto una aibu wewe.
Fresh bwana bi mkubwa, yaani najuta ya nini nimekusanua kuhusu hiyo dili langu, kwa sababu hakuna ulichonisaidia zaidi ya kuniletea tu nali mawazo mengi hapa.
Punguza bangi we mtoto.